Niambie Edwin Sifuna namna hii.
Kumbe mnampenda.
Safari ulioanza sio salama. Sifuna, umeleta confusion Western Kenya. Joseph Asamba, mtu wa two term, supporter President William Ruto, anatoka Kakamega County. Na mimi ndio speaker wa Bunge la Mwananchi Kenya. Nimeona president mwenye anaenda kuapishwa kama Bunge la Mwananchi Kenya. Mr. Speaker, nikianza kwa mada nataka niongee na kijana yetu Edwin Sifuna. Lakini before niende kwa Sifuna, wache niongeleshe hawa masemeji kidogo. Watu wa one term, one term iko na expiry date. Bado utasema one term only for the next 14 months. Ikifika September 2027, hutasikia mtu akisema one term, lakini two term haina expiry date. Sisi hata Ruto akiingia bado tutakuwa tunasema two term. Hata tukielect mtu mwingine 2032 tutakuwa bado tunasema two term. Lakini watu wa one term next year tukielekea December hawatasema one term, wote watakuwa two term. Na kama watakuwa wanasema one term, watakuwa wanaambia nani one term?
Mmekuwa mkikula peke yenu.
Mr. Speaker, number 2, wacha nizungumze kwa mambo ya, nimesikia kuna choo zimejengwa shilingi 500,000. Mr. Speaker, nimeshangaa na magovernors wa Nyanza. Yaani watu wa Homa Bay ndio wanakunia sana Kenya hii mpaka wanaweza pewa choo ya 500,000. Watu wa Siaya nao ndio wanakufa zaidi. Tumeona last month mochari imejengwa Siaya. Mimi nataka kuuliza viongozi wa Siaya, saa hii kuna county devolved funds ambazo zimeongezwa. Hii pesa hamtafanyia watu kazi, itakuwa ni choo choo. Ama watu wa Siaya muko na mafi kiasi gani yenye mnataka choo ya 500,000?
Nyinyi watu wa Kakamega si mmetoroka, mko kwa Jakarta.
Mr. Speaker, watu wa Siaya na nyinyi mnakufanga kiasi gani mnahitaji mochari? Wacha niende kwa kijana yetu Edwin Sifuna. Nataka niambie Sifuna hivi. Unajua tunakosoa Sifuna, watu wanasema tunapinga Sifuna. Tunamuweka tu laini. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna namna hii.
Kumbe mnampenda.
Safari ulioanza sio salama. Huko unakokwenda tena sio salama.
Salama.
Wewe toka hapa, wewe kwanza nimesikia umetufikiana hapa wewe.
Hiyo safari ni salama.
Spika baba.
Mr.
Huyo jamaa si alishaongea.
Speaker,
Si alishaongea spika.
Tuongee ama.
Si mtu alishaongea.
unajua mimi sasa kelele hapo.
Huyu jamaa si alishaongea, si atoke hapo ati.
Wewe kwenda huko na ukimanyo ya kuongea yako hiyo.
Unataka kuongea ama tukutoe hapa na bunge ishe?
Rauli, Rauli, tumewachungulia, tunajua.
Ngoja. Unajua kiki mtu kinasumbua, tutakutoa hapa na bunge hata iishe.
Tunajua.
Ah, usiku bana toka bwana.
Tena mimi bwana. Ulikula pesa yangu ya Rose Muhando. Ulikula pesa yangu Rose Muhando. Uko hapa. Leo ukweli lazima isemwe.
Asamba acha aende niongee bana, anakudisrupt na
Nyinyi.
Bwana, haya, utanyamaza usimame hapa ama utoke hapa.
kutufanya.
Ongea.
Haya, Mr. Speaker, nataka kuongea na Edwin Sifuna. Ninaambia Sifuna, nimeanza kusema ya kwamba ile safari uliyoanza si salama. Kule unakokwenda si salama. Wewe mwenyewe tukikuongelesha unafikiria kwamba tunakuchukia. Tunakuambia tu Sifuna ujipange. Kwa sababu Sifuna umeleta confusion Western Kenya. Umeleta kutoeleweka. Kwa sababu gani? Kuna ile safari ambayo George Natembeya alikuwa ameanzishia watu wa Western. He was discussing about Western issues. He was discussing about Western economy. He was discussing about Western leadership. Wewe, we toka hapa.
Walitengeneza na baba. Baba alimwambia.
Mtu nitoleni hapa hii mtu hii.
Baba alimwambia.
Spika bana tutafanya kazi.
Kwa nini tutashinda hapa tukikatakata hii nini tukiongea?
Wacha wacha wacha.
Pitisha hii mtu hapa iende. Mupitisha aende. Ataenda. Wacha aende tu.
Bwana tutakanyaga hizi vitu. Unajua hizi vitu ni gharama.
Siku pia kanisa. Hii kitu control mtu anafikiria ni rahisi. Amekunya kwa kanisa.
Mr. Speaker, unajua wanani disrupt mpaka hata mtu unaweza kosa kujua hata kusema nini.
Uko mrengo
Lakini Mr. Speaker, Sasa wacha nimalizane na Sifuna kwanza. Edwin Sifuna, sisi kama Waluo tunakupenda, lakini tunaona mahali unaelekea si salama. Angalia, ukienda Luo Nyanza, ukiuliza Wajaluo mko nyuma ya nani, wanakuambia tuko nyuma ya Oburu Odinga. Mr. Speaker, ukienda Ukambani, ukiuliza Wakamba mko nyuma ya nani, watakwambia tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Ukienda Kisii, ukiuliza mko nyuma ya nani, watakwambia tuko nyuma ya Matiang'i. Lakini ukienda Western, ukiuliza Waluhya wako nyuma ya nani, watakwambia tuko nyuma ya Sifuna na Natembeya.
Tuko nyuma ya Sifuna. Hakuna Sifuna, Sifuna.
So mimi nataka niambie watu wangu wa jamii yangu ya Mulembe, tuko confused. Number one, Edwin Sifuna hakuna ticket ya presidential candidate anaenda kupewa.
Bwana sitampea bwana.
Ya pili, hamuna tiketi nyinyi. Ya pili, hakuna ticket ya deputy president Sifuna anaenda kupewa. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna namna hii. Hapo mahali ambapo umeketi, ndio wewe unasikizwa unafikiria ya kwamba uko safi. But the enemies are within. Not out, they are within. Go back to Western Kenya. Mutupangie chama kwanza. Hakuna mahali utaenda kunegotiatea Waluhya kama huna chama. Tupange chama, tukishapanga chama yetu ambaye sisi tuko ndani, hapo ndio tunaenda, hapo ndio tutasema ya kwamba tumeanza safari ya Mluhya, lakini bila chama Sifuna, we are heading to nowhere. Thank you, Mr. Speaker. Wewe mbona?